Yeah. Tune. Yeah.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi. Yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Hey. Hapo. Hey.
Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
We atwende. Ay, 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 ay.
Wow.
Kuna muda nashindwa
Aga,
I like the moves, bro.
kuelewa
Pigeni makofi, pigeni makofi. Sasa hatimaye watu wawili wamekuja wa TikTok. Oh yeah, watu wa TikTok wamekuja. Simuona zile moves zile?
Mbona
kwa kweli
Inanili kibege kiwezi kugeuka mbele.
Inawezekana.
Maana anaweza akakuibia watu au mna kitu.
kumbuka, kumbuka tulisemaje?
Kuna leso tu.
Sasa kwani hali mimi niseme nifanye nini?
Sasa tulisemaje?
Nimefanya nini? Sina muone huruma.
Ah, wadada unawajua eh? Mr. Right, eti mambo shwari.
Yeah? Poa. Shwari.
Ndio sauti yako au kwa sababu unaujua na mwanamke?
Ah, ndo sauti yangu.
Hizo nywele na kuchukua fedha katika kuzigharimu, unatumia fedha kidogo
Au kofia wamevaa?
Amna, sio kofia, nywele zangu jamani.
eh, unatumia fedha
Yeah. Kidogo.
kidogo.
Yeah.
Huwa unaziripea kila baada ya muda gani?
Nazilipea wiki mbili, wiki moja, kutokana tu na uhitaji tu wa pesa nitakavyoipata.
Eh. Eh.
Yeah.
Hizo ni rasta
Hizi na food dread, yani sababu ni double dread.
Chambu chambu.
Yeah.
eh.
Kama kukucha chama.
Chambo chambo.
Ila unajua hizo nywele hivyo kusuka hivyo garabii mpaka ziishe. We
Hivi unasuka una nini? Unavisokota na sabuni ya unga. Mimi najua.
Hizi unazirodi tu.
Zinakaa mwenyewe.
Zungusho tu zenyewe.
Una muda gani umekuwa na hizo dread ama afro rasta?
Dread zina mwaka na mwaka na
Okay.
Ana nywele kwao.
Ah. Wewe mimi nikiamua naweza ndani ya mwaka naweza kaa kama hivyo.
Garabi, garabi kakaangu.
Inategemea sasa, inategemea.
Nini?
Vitu vingine angalia na vichwa garabi, angalia na kichwa.
Vichwa. Sasa kichwa changu ndio kipendezi. Kama nikiwa na dread na nisi sitopendeza kwa sababu ya kichwa.
Garabi, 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 garabi.
Au umri ushapita. Eh.
Maji ya jioni tena wewe.
Kwa hiyo yanipite mengine au?
Mtu nini gari ishafanya hadi hydraulic yote imemwagika. Tumekaa mpya, engine ndio siseme, gearbox. Hebu tubaki huko huko.
Eh?
Wewe mimi na wewe mzee mwenzangu tubaki huko. Tuwatafutie watu wapo wachumba waondoke. Mungu atupe baraka za swawabu.
Basi fresh bro.
Sogea pale.
Sogea hapa. Yes.
ila kiatu chako kikali.
Warembo mmemuona Mr. Right?
He, ngoja hicho kiatu nakirudisha dukani?
Hapana.
Ah.
Swaga swaga.
Hujaona nini?
Si katoa, hajatoa lebo.
Ndio hizo wanavyofanya.
Yule mwingine alifungua kamba, huyu ameacha lebo hiyo brand fresh.
Ndo swaga hiyo.
Hapana.
Au kiuto.
Umesahau.
Utamjuaje kama kavaa kiatu kipya? Hiyo ndio sasa hivi wanavyofanya. Zamani kwa tunafanya hivyo, waimbaji wa mabendi walikuwa kutoka hapo baadaye wanarudisha dukani wapochukua. Ndio maana wanaambiwa usitoe kile.
Hata mimi na kiatu kama pia mbili hivi ambazo sijatoa lebo. Natembea nazo papa papa. Fresh moja ile zile buti zile Timberland zile.
Timberland.
Nao lile moja lile. Basi kile kigozi, kuna kigozi kinaning'inia kile.
No, ile ni swag ya Timberland.
Kuna kitu. Ah, hautaki kutoa ile.
Yeah, ile no, ile haitolewi.
Hiki unaweza ukashangaa kumbe kibanini cha mbu. Mbona kijaandikwa yenyewe?
Afu cha kama kiboksi.
Kimetungikwa tu hapa.
Ni kiboksi. Amekiweka sahihi.
Natamani kuambia kichoandikwa.
Warembo mnamuona Mr. Right, ndio eh? Yes, je, ni mtanashati kama ambavyo tulikuwa tunasema, nyinyi mtazungumza na mioyo yenu, lakini je, unahisi anakufaa Mr. Right? Podium zenu ndizo ambazo zitakwenda kuzungumza hivi sasa, na hiyo ni baada ya mimi kuhesabu 3, 2.
2, 1. Wanasira.
Dada mashavu.
Mimi
He.
Mashavu.
alivyozima hawa sasa, hawa akasema
Yaani kwa haraka haraka kama unamchelewesha.
yeah, yani ndani Masha,
Mashavu kakamatika.
juu ya nini? Ni kitu gani umekiona kwa Mr. Right? Ni dread zake ama
Mr. Right kapoa, alafu yani ana papara. Kaka fulani ana mambo mengi, hata ukimuuliza namuona jinsi anavyoongea ni mkaka fulani ambaye kapoa kwa sijajua kwenye profile yake.
takuona? Tutaona. Tupo hapa.
Tupo hapa.
Maneno haya
Yeah.
Si mageni jijini, labda kwa mgeni jijini.
si mageni.
Bwana bro, njoo mwambie Bigi leo ndo mtunza siri wetu.
Yeah.
Je, ni Masha na wewe yuko kwenye moyo wako unataka umweke kwenye kibegi hicho ama ni nani?
Galabia kitoka hapo muulize begi kuna nini alifungulie. Unaweza kawaambia na nyoka, mwingine akatutisha hapa, mimi nakwambia Galabi.
Yeah. Njoo ufungue begi hapo. Njoo ufungue begi tuangalie.
Jamani, jamani, his privacy.
Ndiyo, angalia Galabi.
Respect his privacy.
Mbona kuna makaratasi au ule daktari?
Mwache bwana. Mr. Right. Nani pale?
Ana kibunda mshikaji wangu.
Ila mimi tu nataka nijue hiyo sweta rangi nyeupe ama rangi ya cream?
Ipi?
Njano.
Hii cream yani.
Oh, off white, off white.
Imebishwa na kiatu chini, Off white.
Yeah, okay, sawa. Nishakuelewa. Naona umevaa rangi za Christmas na tunakaribia Christmas.
Asante.
Yeah, hiyo sweta green and red, you know.
Asante.
Nice, umepoa.
Asante.
Tunakwenda kujua profile ya Mr. Right. Mimi kwa haraka haraka nilisema kwamba wewe utakuwa ni TikToker. Sawa. Vitu ambavyo Winnie anavipenda. Kuna jamaa anauza supu, yeye habari ya TikTok hapendi. Winnie akamshindwa, akarudi. Sasa tujue profile yako. Karibu.
Mimi kwa majina naitwa Yusuf Yusuf. Ya biashara yangu mimi ni muuzaji wa nguo za kike za mtumba. Sijui nimeeleweka hapo?
Una point.
Ya, ni pointer. Ehe. Nakaa maeneo ya Tabata Barakuda. Ila ofisi yangu ipo maeneo ya Vingunguti.
Vingunguti sehemu gani?
Vingunguti maeneo ya kwa Simba kama unapajua.
Sokoni ba.
Sokoni pale maeneo mbele kidogo kama unataka kuelekea Kaoleti, sijui utapapata.
Kaoleti, ukumbi wa Kaoleti.
Ehe, na opposite na ukumbi Kaoleti pale.
Upande gani sasa? Upande huu ambao kushoto?
Upande huu pembeni, yani Kaoleti upande wa pembeni hapa.
Unapotaja umetaja eneo langu hapo.
Yeah.
Sawa.
Kabila gani wewe?
Mimi ni Mngoni.
Kwa baba na kwa mama?
Bela baba bela. Bela baba
Bela bela.
Mimi hapa father na maza wanatokea mkoa mmoja ila tu ni vijiji tofauti.
bela. Ngoni.
Lakini wote ni lakini ndio hivyo, yani wote ni Wangoni maana wanatokea Songea wote.
Lakini wote wangoni kwa hiyo.
Nipe sifa tatu za mwanaume wa Kingoni.
Mwanaume Kingoni ni mwanaume ambaye ana mapenzi ya kweli inajulikana. Mwanaume Mngoni.
Ya pili.
Ya pili ni mchapakazi.
Ya tatu.
Ya tatu naweza kusema ni waongeaji kweli, yani mtu ambaye anapenda kuongea.
Mbona hujawahi kusema na kiuno? Wanakatika kiuno wanaume wa Kingoni.
Kuna sifa moja ambayo,
Hiyo sije nikatisha watu bro. Kwa hiyo sikusema sifa, hiyo sio ni sifa.
Hamna, wanakatika bwana wanaume wa Kingoni. Sisi tunaonaga bela baba bela wanacheza bwana.
Sawa sawa.
kuna story moja nishawahi kuisikia, wanasema Mngoni mpe hela na mkeo. Yaani kati ya pesa na mkeo.
Anaacha pesa.
Yeah.
Toba, nimeharibu.
Ni kwa hiyo ushawahi kuisikia hiyo?
Hiyo nimesikia ndio.
Yeah, ina ukweli kiasi gani?
Hiyo ni maneno kusema kweli, sababu ni ya kutoka kitambo yapo. Mwenyewe nimezaliwa nimeyakuta bro. So sijajua for now sababu maisha yanabadilika. Alafu mimi ni Mngoni lakini nimezaliwa Dar.
Umesema una miaka mingapi Yusuf?
Mimi hapa bro ni mdogo sana na miaka 20 tu.
Una miaka 20?
Una miaka 20.
20 tu.
Umezaliwa mwaka gani?
2004.
Okay.
Tarehe 26 mwezi wa 6.
Mimi
Umeanza kufanya biashara kwa muda gani?
ndo namaliza form 4.
Maliza form 4 2021 na mimi nilivyokuwa ni point nimeanza kitambo toka nasoma na point nguo.
Okay.
So nilikuwa biashara ambayo naipenda toka shule.
Kwa hiyo shule ulikuwa unaenda saa ngapi na kupoint unaenda saa ngapi? Na kuuza unauza saa ngapi?
Mimi nimesoma Mnazi Mmoja pale. Kwa shule secondary.
Secondary, primary.
Secondary nimemaliza Mnazi Mmoja pale.
Umevaa ile suruali ya udongo ya
Ya kijivu, sio navaa kijivu. Nimemaliza Mnazi Mmoja pale secondary.
Jamhuri au Mnazi au Jamhuri?
Mnazi Mmoja.
Mnazi mmoja. Okay.
Yeah.
Ulikuwa na point Karume
Kwa hiyo nilikuwa nikitoka shuleni nilikuwa napitia pale Karume sana, so nilikuwa napenda tu ile kijiji, kwa hiyo nikajikuta ni mtu ambaye na point na mimi nguo. Kwa hiyo mpaka nafika form 3 ndo nikazama katika nguo. Hata nyewe shule form 4 nikawa sipendi sana ni.
au kumaliza?
Nimemaliza lakini.
Katika wanafunzi wa Tukutu wewe ulikuwa ni mmoja wapo.
Yeah.
Okay.
Nilikuwepo moja hapo.
Sawa.
Nimekupenda mkweli.
So, ni maneno yakanyooka.
Ulikuwa una Una kikundi kama genge hivi la wanafunzi wenzako wale watoro watoro nini?
Yeah, lakini katika kundi langu mimi la watoto wa shuleni ambao watukutu, nilikuwa na sifa ya mtu ambaye anapendeza.
Ah.
Yani kuna watukutu lakini mimi kwa
Msafi.
Sio mchafu.
smart.
Okay.
Yeah.
That is nice.
Sawa.
Sasa hii kazi wewe inakuingizia kipato kiasi gani mpaka ukaona shule uache uendelee kufanya kazi?
Yeah.
Unajua ukiwa unaingiza pesa ya kutosha unanogewa.
Yeah.
Unaona bwana, nishapata maisha.
Da, kusema kweli kwa kazi yangu nafanya ya mtumba siwezi kuweka kipato maalum kwa mwezi, siwezi kufunga kipato cha maalum kwa mwezi. Ila sana sana kwa mimi kama mimi, ili nifanyeje mradi niweze ku maintain mambo yangu hapa katikati, ni mtu sana ambaye anajikita sana kwenye michezo, nacheza mchezo waga na yani na bajeti. Kwa hiyo nafanya mambo yangu lakini
Unacheza upatu.
Safi sana.
na meki, kwa hiyo najitahidi sana kupeleka kule nini hela. Kwa hiyo najitahidi kwa nikicheza mchezo mimi kasi kupeleka 2000 hela ambayo nakusanya.
Unasema?
Nikitahidi kucheza nini, nicheza hata mchezo ambao nitapeleka 2000 kwa siku.
Niambie uhalisia huo mchezo unacheza unatoa shilingi ngapi kwa siku?
Kwa kila siku ni 2000.
2000.
Ambao anachezesha bi mkubwa wangu.
Kupokea?
Sasa inategemea tumeingia watu wangapi. Kwa hiyo nataka kupokea hata 400,000.
Jina moja.
Naweza kufika kupokea 400,000 kutokana na watu ambao wameingia kwenye mchezo.
Wanakaa muda mrefu galabi mwaka huo unajua. Laki nne.
Lakini anapambana.
Yeah, kwa hiyo lakini napambana kutokana na mimi nimepanga. Nimepanga na katika familia yangu mimi ni mtoto wa mwisho kabisa.
Barakuda pale.
Na sisi tuna nyumba pale Buguruni. Ila nikaamua kumove on, kuachana na kukaa nyumbani, nikasema subiri nikajipambane sababu mimi mtoto wa kiume.
Sura yako unajua kile nikikuangalia unavyoelezea sio kama sio ngeni.
Kwa unaishi wapi?
Mimi nakaa Tabata Barakuda.
Ndo Barakuda eh?
Yeah.
Michezo ya 2000 hiyo ni kwamba kila siku anatoka mtu, si ndio?
Hapana, inakaa
Inategemea tu. Hata inaweza kuta kwa wiki, siku 5, siku 4.
siku 5.
Kwa hiyo unachukua mzigo wako unaenda.
Mimi na experience nayo Garabi, mimi kijumbe pia.
Sema
Ah, mimi mwenyewe nacheza sema hiyo sio hiyo.
Mimi yangu pia nachezesha mikubwa zaidi. Wewe unafanisha na kikoba. Maana kuna mchezo alafu na kikoba, una kikoba alafu na huyu ambao anasema huyu.
Mimi nafanyisha na kikoba. Okay. Mimi kuna hiyo moja watu wanaweka mzigo, mnakuwa mko kama 20 hivi. No, 12 maana kwenye mwaka. Kwa hiyo kwa mwaka unapokea mara moja.
Mara moja na maana
Kwa hiyo wale 12 wale. Kwa hiyo wewe kila mwezi, kwa mfano unaweza kupokea mwezi wa 5, sawa eh? Inategemea namba yako ilitoka ya muda gani. Kwa hiyo toka Januari mpaka Disemba, wewe siku ambayo unapokea, mwezi ambao unapokea ndo siku ndo ambao uchangii. Kwa sababu wenzako wanakuwa wanakuwekea mzigo, na ukipata ile, kama unataka kufanya kitu cha maana kikweli unafanya na inaenda.
Unafanya.
Ni utaratibu mzuri. Anyway, sasa wewe utampata Mrs. Right hapa. Inshallah mtakwenda kufunga ndoa, mtakuwa mke na mume.
Inshallah.
Mtapata watoto.
Inshallah.
Sawa.
Yeah.
Mwanao anafika form 3 hataki shule. Wewe kama baba utamwambia poa, tuendelee na maisha zako bro.
Form 3.
Yes, anafika form 3 kama wewe anaona apendi pendi shule, bora form 4 ifike tu aondoke zake aendelee na maisha nyingine.
Kwa mimi mwana mimi
Tuseme hata sekondari tuseme hataki kuingia. La saba pale anaona kama kashamaliza. Wewe kama baba.
bro, mimi nikwambie kitu kimoja ambacho mimi hapa nilipoishia napenda mwanangu asiishie hapa kivyovyote vile.
Yeah. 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 Unajuta?
Umeniwahi?
Mimi hapa kukuacha shule form 4 sijutii.
Okay.
Sijawahi kujutia kuacha nimeacha shule form 4 kutokana na sijaharibikiwa mimi katika maisha yangu. Sema
Okay.
maisha yangu yanaendea fresh, nakula kwa wakati hivyo yani. Kwa sasa nikajutia.
Uluki kituo. Uluki kituo.
Maana yake nini kutoka kituo?
Yaani baada ya kula saa 7 unakula saa 10. Ndio maana yake baada ya kushuka Boma unashuka Karume.
Okay.
Hamna, siwezi kuruka kituo. Yeah.
Uko vizuri yani. Sawa. Bwana, profile ya Mr. Right imejitosheleza.
Yes.
Tumepata mengi kinagobaga na bahati nzuri Mr. Right anafunguka kweli kweli.
Sana.
You can tell the guy is so honest. And warembo nafikiri wanao nafasi pia ya kuweza kuangalia the guy. Yes, Masha, I see you. Sijui nani mwingine ataongezeka. Nategemea kuna taa zitaongezeka hapa. Baada ya kuhesabu 3 2.
Moja.
Fukuza kunguru. Kunguru.
Masha kaje? Umeondoka.
Kunguru.
Haya.
Kilichokuondoa?
Mr. Right kwangu bado mdogo sana. Alafu pili, simbebi, lakini umri wake bado ni mdogo sana.
Unambeba mashavu huyo mtu.
Alafu pili, kitu kingine, nimechoka, nimeishiwa mpaka nguvu. Alivyosema Mngoni. Mimi mtu wa mwisho kudate naye alikuwa Mngoni. Jamani, hawa watu wanapenda mapenzi kuliko kitu chochote. Yaani afu yani
Yaani utakuniambia kwamba apumziki.
hapana.
Akupi gepo hapo.
Yani wanawake unaweza kukuta yani hapa Mngoni mtu mwingine unaweza kukuta kati ya wadada anaweza katembea nao wote. Alafu bila hata nyinyi kujuana ndo wangoni. Mngoni ndo maana anapokuambia mtu muagize pesa na mwanamke, mwanamke hela itafika salama, lakini sio mwanamke. Ndo walivyo wangoni. Kwa hiyo yani na mtongo wa mwisho mimi tumeachana kwa ajili ya hivyo.
Bela baba bela.
Sikiza bwana, mimi naamini katika kila mtu kuwa na hulka yake. Yaani ukiachana na makabila, tunaweza tukawa tuna kabila moja, lakini tabia yangu na yako ikawa tofauti. Kwa nini?
Tofauti.
Malezi. Sio, unanielewa?
Makuzi.
Makuzi, malezi, yani vile tulivyoishi mimi na wewe tumeishi tofauti. Yaani mimi hiyo naiamini 100%. Kwa hiyo swala la kabila hilo, wewe hilo liweke pembeni.
Sawa. Sawa, kwa upande wa hiyo nimesemea kwa upande wangu.
Haya, sawa.
Yamkini mahusiano yake ya mwisho Bwana Yusuf, right? Yes, labda mahusiano yake ya mwisho yalimkuta story kama hiyo. Alichanganya changanya changanya akabumbuliwa, alafu mahusiano yakaisha. Hem, tuambie mahusiano yako ya mwisho yalikuwaje bro?
Bro, afu kuna kitu ambacho sikukiongea. Mimi after kumaliza form 4 nilitaka kuuza nguo, ila kwa sababu nilikuwa na nia, maana mimi nilianza kuuza nguo kwenye kibanda. Kwa nikataka sasa ni improve biashara yangu, nitafute hata frame kubwa au nini. Hiyo nakupa story mali nikuje kwenye sijui swali lako sasa. Kwa hiyo I mean kuna sister yangu fulani mimi ambaye dada yangu wa kwanza wa pili, yeye ni mwalimu Mtwara. Yeye alisoma mpaka chuo kikuu pale hapo UDSM hapo. Yeah. Yeye yupo Mtwara hapo. So nikamwambia dada, bwana sikia, mimi bwana nataka nifungue duka hapo la nguo hapo mtaani bwana, ni lazima hata shilingi 50,000 nifanyie msingi zeni mambo kafa chini 50,000 yako nitakurudishia. Kwa hiyo
Duka la shilingi 50,000.
yani pale ile duka, sababu mimi nilikuwa siwezi kuliendesha peke yangu. Kwa hiyo nilitafuta shikaji zangu kama wawili ambao kila mtu atatoa shilingi 50 50, maana kibanda kilikuwepo.
Kama mtaji.
Kibanda kilikuwepo ambacho kuna mshikaji wetu alikuwa anataka kufungua saluni pale ya Nyoe. Nikamwambia bwana sikia, sababu mshikaji wangu hapo asifungue saluni, mimi na idea kitu tufanye kitu tuje kupata 200 300. Kwa hiyo nikamwambia sikia, ulete 50, ulete 50, kama watu watatu tukapata 150,000. Nakumbuka 150,000 tulitoa 70,000. Tukaenda kununua mdoli mmoja wa kike kwa mshikaji wetu ambaye ni bro. Tukaenda kununua mdoli mmoja wa kike, tukaweka pale kibandani, hela iliyobakia yote tukaenda kuchukua mzigo. Maana pale katika watu ambao tulichanga hiyo hela, mmoja alikuwa ananyoa kinyozi, mmoja alikuwa ni mdogo wangu, lakini mdogo wangu tu wa mtaani, yani nilikuwa kama mdogo wangu. Kwa hiyo nilimpa
Family friend huyo.
yani mpaka leo tunaishi kama ni ndugu, lakini ni mtu wa mdogo wake. Kwa nikamwambia mdogo wangu bwana, sasa mdogo alikuwa anasoma maana yeye kwa nyuma yangu, maana mimi form 4 kwa form 3. Kwa hiyo nikamwambia mdogo wangu ile hela tu mimi nitakuwa na ukaa hapa. For now kama mambo akishakuwa fresh mimi lako nitakurudishia. Lakini tu force tu maana tupate 200 300. Kwa hiyo mdogo wangu alitoa naye na huyo brother alitoka kama 150,000, tukatoa hela mdoli, tukachukua mzigo. After na hapo tulisonga songa maisha ya kuuza nguo. Sema nikaja siku moja nikasema oya, kwa nini nisiingie kiwandani? Nikaenda kaforce nikapata hela nyingi, nikaja nikafungua zangu ofisi kubwa barabarani au center, mambo yakawa fresh. Kwa hiyo mimi nikaachana na nguo, nikaamua kwenda kwanza kiwandani. Nikamwambia wanangu, wewe sikieni, nimeacha nikaforce zaidi maisha mengine, nibali nipate yeah, maisha mengine tupige pige hapa nipate hela nyingi, mimi nijitoe hapa niwaachie, mimi nikaforce sehemu nyingine.
Kibao iko sasa.
Kwa hiyo mimi nikatoka pale, nakumbuka niliingia kiwanda cha Azania kipo pale Quality Center, unapata Quality Center?
Napajua vizuri sana.
Kiwanda cha Azania cha upande wa hapa. Kwa hiyo nikaingia mule, nikaenda nikapiga kazi, nakumbuka nilipiga kazi miezi 6. Dada yangu wa kwanza, nilikuwa dada yangu wa pili anafanya kazi UDSM. Dada yangu wa kwanza aliajiriwa kwenye mradi wa umeme Shinyanga. Kwenye nahisi wataweza bwawa la umeme vile.
Ndio bwawa la umeme.
Yeah, Shinyanga. Kwa aliajiriwa yeye ni nesi, mambo ya nesi yeye wa kawaida, ana cheti cha nesi. Kwa hiyo dadangu ananiambia mdogo wangu unafanya kazi kwa ndani, lakini mimi nakusaidia mipango uje huku tufanye kazi. So nitakupa kitengo kizuri sana cha kufanya kazi. Nikamwambia dada haina shida. Kwa hiyo kama tafuta kama 200,000 hapo, kama unapata hela zako unalipwa, maana pale tunalipwa kwa siku 7,000.
7,000 kwa siku.
Kwa siku 7,000 ambayo hela hiyo inatoka kwa wiki, kila wiki
42,000.
42,000. Sasa 42,000 hiyo kuna shift ya usiku na shift ya mchana. Shift ya usiku ilikuwa ni 35.
Ukiingia usiku 35. Ukiingia mchana 42. Kwa hiyo niliforce kweli nikapata 200,000.
Mm.
Nikamwambia dada, mimi na force hela kweli nakuja. Kweli nikaforce hela sasa dada, nilipoforce hela ile nilipata 200,000, nikamwambia dada hela nauli na hela ambayo ndio vitu vangu kadhaa vya kuja paka huko imepatikana. So basi nitakuja. Sasa ile siku Jumapili ambayo sasa dada anambia bwana Jumapili ndio ibidi sasa kesho Jumatatu kakate tiketi uje huku. Natoka pale kazini. Nikasema kazini hapa nisiseme kama naacha kazi kutokana na naweza kafeli issue nikaja huku nikafeli napo. Kwa nikamwambia bwana sikia, sikuaga. Nikamwambia bwana mimi naenda zangu nyumbani. Na nilitoka ile Jumapili nilirudi zangu nyumbani. Nifika pale nyumbani jioni bi mkubwa alinicheki, bi mkubwa dada vi moja nipiga simu mpaka sasa hivi wakati na safari ya kuondoka bi nikakata tiketi.
Mm.
Nikamcall mwenye sister akanipanga, wewe mdogo wangu issue ambayo niko nakupigia uje kukaa huku store imeshindikana. Kwa hiyo cha kubidi hapa wewe hiyo hela iweke, kama itatokea kazi nyingine nitakucheki uje chapu, lakini kazi isha feli kwanza. Kwa sikilizia. Kaambia ina noma, mimi nikabidi chukue hela nikaeka zangu ndani. Sasa kwenye kuweka hela ndani nikasema mbona kama hii ndio hela ambayo chanzo abidi naweza nikaiweka ikapatikana, maana mimi ni kwa vitu vangu vya ndani vya ofisini nilikuwa nanunua kidogo kidogo. Nunua sijui vazulia, enga nikanunua nika ndani mdogo mdogo. Kwa hiyo ilikuwa issue inabidi nipate kama 600,000. Kwa 600,000 pale kwenye 200,000 kawekea kama 400,000 ni force.
No.
Sasa kwenye kuforce pale pale muda huo tulikuwa tunauza duka, nilikuwa nafanya kazi sasa mara mbili. Maana nilikuwa tuna kibanda, nikaforce enga moja nikampeleka mdogo wangu Lodi Buguni Sheli. Nikampeleka mdogo wangu pale darajani pale chini pale. Daraja jipya akawa anatembea kwa miguu, nikamwambia mdogo wangu kaa hapa.
Anauza ni matunda, anauza nini?
Yeah, alikuwa anauza nilimweka kienga kimoja cha nguo.
Hiyo tunaelekea mpaka kwenye mahusiano yako.
Ndio nakuingiza kwenye mahusiano.
Hatujafika bado kwenye mahusiano naona.
Sawa, sawa.
Kwenye mahusiano hatujafika.
Wena jamani, tuwe na subra.
Twende tu.
Hebu fupisha kidogo.
Fanya iwe fupi kidogo.
Sawa, naifupisha basi hapo.
Hesabu muda wa kipindi unaisha.
Sasa mdogo wangu aliofungulia pale Lodi kile kiduka ambacho alikuwa ana stay.
Kile kiduka.
Ehe, alikuwa ana stay pale jioni. Maana mimi nilikuwa natoka kazini saa 12 naenda kumsaidia kufungua pale saa 12 jioni na kurudi.
Na mimi hapo ndo nilikuona.
Ulimwona alipofungua saa 12 jioni?
Hapo Sheli Buguruni. Kwa sababu anafanya biashara gari hapa pembeni stendi za kwenda gari za kwenda Kisaki.
Yeah. Yeah, basi pale kwa hiyo kipindi fulani nilipoona pale kwa siku nilikaa mpaka usiku, nilikuwa mida ya saa 6. Kuna demu alikuja kununua nguo pale.
Ndio huyo sasa.
Ndio huyo sasa.
Ehe, ikawaje mkaachana kwa nini sasa?
Alikuja kununua huyo demu, nakumbuka ilikuwa ni saa 6.
Da.
Ambao nataka nifunge ofisi na ndugu wangu sikio kwa hajapata hela kabisa. Yaani alipokuja mteja inabidi nimpapatikie yani kwa roho zote mbili.
Akanunua.
Nakumbuka mteja alinunua. Alinunua nguo, akuvaa hapo hapo maana pale nilikuwa load huwezi kuvaa hapo hapo, lakini akachukua nguo, subiri nimalizie bro.
Alafu ndo akawa demu wako. Ukachukua namba yake.
Nani nikafupi lakini namalizia tu kwa
Galabi umesema mwache usimchambishe. Bado hajamaliza. Mwache Galabi. Umeyataka leo.
Kwa hiyo bro pale nipo pale alipokuja akachukua zile nguo. Yule dem kumbe alikuwa na begi. Kwa hiyo nahisi alikuwa anasafiri. Kwa usafiri akaniambia bwana sikia, mimi hapa naelekea wapi? Ilikuwa sasa kama mimi naelekea bwana hapa Mbezi, nasafiri naenda Mbezi. Nikamwambia unaenda Mbezi? Eh. Basi poa, lakini bwana naomba unisindikize kutoka hapa napoenda Mbezi, kwa kweli niko peke yangu naogopa, kesho napanda gari kesho asubuhi kwenda kulala Mbezi. Kwa naomba uniskoti mpaka Mbezi. Mimi nikaona ina mbaya. Mimi ni mskoti tu mpaka Mbezi.
Hakujui hivyo.
Anijui simjui. Ila tu ilitokea tu huruma saa 6 hii Mbezi, subiri nijitoe niende bwana. Kweli tukapanda pale gari mpaka Mbezi na kumbuka hela nilipa mwenyewe nauli, nikamwambia tuende.
Alinunua nguo shilingi ngapi?
Nakumbuka alinunua nguo za 12,000 tu.
Alafu ukatoa 6,000 nauli.
Tulipanda daladala.
Okay.
Kama daladala pale mpaka Mbezi nini fresh.
Ehe.
Nakumbuka mpaka nafika Mbezi saa 8.
Ya usiku.
Nikakaa pale Mbezi nikamkoe saa 8 usiku nikamsubiri subiri. Ana kesho saa 12 ibidi niingie kazini. Mpaka saa 8 usiku niko Mbezi.
Mm.
Nikaona sio kesi, mimi nikaachana naye pale Mbezi nikarudi zangu nyumbani fresh. Sasa aliniachia namba zake. Kwa hiyo siku ya pili nikamcheki, akaniambia bwana mimi nakaa Dodoma. Dodoma basi toka mimi nimetoka kupenda tu yani hivyo. Basi hivyo. Sasa ule dem akapanga siku sasa mimi natoka Dodoma nakuja Dar, maana mimi nakaa huko Dodoma Dar huko nakujaga tu kuna sister nakaa Mbagala.
Mm. Akaja da.
Hiyo siku ndo akaja.
Aha.
Akaja nakumbuka ile siku hivyo alikuja tukafikia, nakumbuka tulifikia guest. Kaenda guest
Mm.
Mchumba ulikuwa una?
akapoa mpaka Juma siku moja akalala, kesho yake akaenda kwa dake Mbagala.
Mm.
Unajua zile. Kwa hiyo kaenda enda after mapenzi demu kweli mimi nikatoka kweli kumfall in love man, demu ambaye nilimpenda kwanza kabisa nilimpenda.
Yeah.
Yani sasa ndo nataka nikupe story kwa nini tumeachana.
Kwa nini mmeachana sasa?
Ila bro subiri. Ila iko hivi.
Oya.
Hivi dem bwana, in short na in short dem aliniibia ghetto.
Alikuibia.
Maana nilienda kupanga mimi chumba changu kupanga cha kwanza nilipanga kwa Simba. Pale pale nilipanga kwa Simba. Nilianza maisha pale maana nakumbuka nilishafungua duka.
Kwa hiyo alikuibia.
Aliniibia mara ya kwanza, in short nikamsamehe.
Okay, akakuibia mara ya pili.
Akaniibia mara ya pili.
Hapo ndo kasema basi.
Alikuibia pesa
Hapo aliniibia, nakumbuka demu, sasa sijui ilikuwaje, aliniibia vitu vyangu vya ndani kabisa.
mara ya pili.
Waswahili wasema alikusafisha.
Huyu jambazi huyo.
Kasafisha vitu vyangu vya ndani. Alafu nilikuwa naanza.
Mara ya pili. Mara ya pili au mara ya kwanza?
Alia.
Mara ya kwanza aliiba. Dada, maana wewe demu alikuwa anajua na dada yangu, kwa hiyo nilikuwa ni washikaji sana, lifestyle.
Yaani mwisho wa siku story ni kwamba kwa nini umeachana, mahusiano yako mwisho ilikuwaje? Ni kwamba aliniibia, itakiwa iwe hivyo.
Aliniibia.
Lakini tukaanza kazi mbili, akapata, alikuwa analipwa kiasi fulani.
Nilipeleka Mbezi, Mbezi nilipopeleka nikawa mimi nafungua duka hapa.
Na mpigeni makofi Mr. Right, umetunyosha.
Amna.
You are a very good storyteller.
Garabi, ngoja nikueleze kitu kimoja.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanapitia vitu kwenye maisha na wanatafuta watu wa kuwaeleza.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo huyu kaka bado ana maumivu. Alikuwa anatafuta sehemu ya kuzungumza maumivu yake
Najua. Napata
Ili apone.
na machungu yake.
picha. Ikifika time ya kumtongoza binti hapa, itabidi ampe story kwanza.
Yaani namuelewa kwa hasa alizopitia huyu kijana, alafu uende ukamuibie na mtu ndo kaanza maisha.
Na mimi nimeelewa msingi wa story yake ni kwamba amehaso, lakini kuna mtu ambaye alikuja akampa nafasi kwenye maisha yake akampiga. Pole sana bro. Na baada ya story yako, bila shaka kuna mrembo ambaye anatambua kwamba wewe ni mpambanaji, lakini mahusiano yako yamekatishwa kwa sababu yupo jizi.
Thank you.
Yule bibie kijizi.
Choli.
Hizi ni tatu, alafu inafuata ngapi?
2
2 1.
Tunamalizia na moja.
1.
Taa nani imewaka?
Hakuna Johari Kazima.
Koda da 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 deki. Hamna huruma nyinyi.
Johari Kazima kwa sababu kaka kaongea sana.
Kwani Johari aliwasha?
Amewasha.
Aliwasha.
Aliwasha mara ya kwanza?
He.
Sikuona. Kwa nini umeondoka Johari?
Ka
Jamani, nilimpenda sana huyu kaka. Kwa sababu gani? Mimi napenda mubaba. Nikasema huyu nitambadilisha Kiruga naye atakuwa kama mubaba, ataacha kusema oya fresh kwa sababu ya akili. Lakini kanichosha, sipendi mwanaume muongeaji. Mimi muongeaji, mwanaume muongeaji, tunazaa mtoto aina gani?
Kumbuka.
wewe utakaozae bubu.
Unamzaa kumbuka. Unamzaa kumbuka.
Mtu ambaye aongee.
Umeniweza. Garabi umeniweza.
Unamzaa kumbuka.
Mtu mjue Golden Girl.
Tuambie Golden Girl.
Hanifa, uko freshi?
Hanifa. Hanifa leo alipoamkia.
Nyota yako leo inawaka.
Sasa Hanifa, njoo upewe story ya maisha hapa. Njoo upewe story ya maisha. Bro, hakikisha unaondoka na Hanifa.
Naomba mpe mic ya Hanifa.
Hanifa, kuna maswali utaulizwa hapa na majibu unayo.
Mambo vipi Hanifa?
Poa.
Hanifa, mimi sina mengi ya kuongea sana. Ila kwa kweli yani nimetokea kukupenda sana Hanifa. Na siwezi kusema mengi, yani siwezi kusema mengi kutokana na mapenzi ya kweli haionyeshi kwa mdomo au kwa nini, ila ukaamini kama utanipa moyo wako niutunze, nitakuonyesha vitendo vya dhati, uamini kwa kweli mimi nakupenda kutokana na shanikuta yote ambayo shakunikuta, story yangu shasikia hivyo, yani mimi nakupenda for ulivyo tu na kila kitu. Kama ukinikabidhi moyo wako Hanifa, mimi nitautunza, nitaulinda basi.
Hanifa vipi?
Hanifa, usione.
So
Hebu muhurumie mtoto wa watu.
Aha. Anajua lakini vitu kama vitatu. Cha kwanza ni anaongea sana, yani anaongea too much. Kingine, mimi napenda mwanaume mwenye rasta, lakini sio aina hiyo ilivyokaa hivyo.
Asante.
si ndo zinakuwa
Sinabadilishika.
Cha tatu, yani inaonekana ni mwanaume mwenye mambo mengi, yani mlamba lips.
Asante.
mlamba?
Eti mlamba lipsi.
Ilikuwa sipo.
Huyu kaka.
Wewe mtu unamwona mwana mgumu kabisa huyo.
Wewe nani nilikwambia geuza kipochi mbele.
Umesikia? Mimi naamini Hanifa, kama kweli unamtaka mwanaume ambaye ana vigezo vyako wewe na uvitaji kwa sasa hivi utaweza kumpata, ila mimi nachomba nikabidhi moyo wako. Hivyo wote unavyosema vinaweza vikatimia tu kama kweli utaamua kunibadilisha, na mimi pia nitaamua kubadilisha. Katika mapenzi yetu sisi hivyo vitu vipo, na mwanamke utaponikubali kunipa moyo wako ndio nitapokubadilisha, na mimi pia utaponibadilisha, kutokana na sisi tutajiwekea sheria zetu katika mapenzi na kanuni zetu. Sijui umenielewa Hanifa? Kwa hiyo mimi naomba kama unanipenda nipende kwa moyo mmoja, usiniangalie nje. Wewe unaniangalia mimi nje, usiniangalie nje, angalia moyo wangu please.
We Hanifa,
Lazima nikuangalie nje kwa sababu ndo ninapokuona. Kwenye moyo wako bado sijakuona wala sijaishi na wewe, kwa hiyo sijakujua vizuri.
ndo umpe nafasi uone.
Sawa, lakini pia kama unaweza kubadilika kuwa ninavyotaka mimi, tunaweza kuwa wote.
Naahidi mbele ya umati huu leo hii, kama utanikabidhi moyo wako mimi Hanifa, na uwezo kubadilika vile utavyohitaji na vile utakavyotaka.
Sawa.
Bro, kumbata kumbata, ataondoka wewe. Piga makofi mengi wewe. Hey. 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 Wow. Wow. E bwana, hilo begi mpatie Hanifa, hilo begi mpatie Hanifa.
Mpatie Hanifa begi lake.
Yeye ndo mmiliki halali wa hilo begi sasa hivi. Wow. Hanifa alikuja na simu yake ameshika, iko wapi? Hii hapa simu.
Amna kitu nachofanya unakosea,
Mshikie simu yake Hanifa, mshikie simu yake. Naomba nitumie nafasi hii kutangaza tumepata Mr. and Mrs.
And Mrs. Live.
Mdomo unalipa. Bro, nenda na Hanifa pale mkapige picha. Wapige tena makofi, makofi, makofi mengi mengi.
Shike mkono basi.
Wow.
Kama wameambiana kuvaa eh?
Wow. Pendeza
Maprova. Watu wa maprova hao.
Baridi vipi?
Sasa wale wa oyo.
Jamani.
Yeah. Wow.
Jamani, baba baba kauzu.
Sasa wale ambao wanapataga nafasi ya kumpa mistari binti, wanasema oh, kama hajaniwashia taa basi.
Eti.
Kama udogo lotoka mimi kama hajaniwashia basi
Ila Hanifa leo ilikuwa ni siku yake.
mimi naondoka. Hanifa leo ilikuwa ni siku yake. Hanifa ulikuwa unaandaliwa upate mpambanaji kijana kama huyu hapo. Sasa nendeni mkazane na mkaongezeke. Wapigeni makofi mengi tafadhali.
Nendeni kwa amani.